Hi ladies and gentlemen, welcome back to my space. Guys, if you are new to my channel, kindly remember to subscribe, share, comment. I like my videos, guys. And don't forget to share this video, guys. Kuna huyu msichana nimepata habari yake ya kwamba aliweza kumaliza contract yake na boss wake kumshtaki, guys. Hey, story ilitoka mbali, guys. And guys, hawa Waarabu, be very careful when una deal na huyu Mwarabu wako. Wakati umeanza contract na pale kwenda kumalizia. Juu guys, hii story ya huyu madam, hey, hii story ya huyu madam ni story ingine haieleweki. So guys, huyu msichana aliweza kuanza contract yake vizuri na boss wake alikuwa mzuri, watoto wa boss walikuwa wazuri, watoto, kila mtu kwa hiyo mboma alikuwa mzuri. Aliweza kufanya kazi na wao vizuri, kulingana na venye ameelezea, yeye aliweza kufanya kazi na wao vizuri, hakuwahi kuwa na shida na mtu yoyote. But guys, shida ilikuja kutokelezea hapa. Hebu tusikize vizuri. Huyu msichana alikuanga hao wasichana wa bosi wake wakitupa kitu ama bosi wao wakitupa kitu kwa dustbin, yeye akienda aone ni kitu mzuri, manguo ni mzuri, hii ni mzuri, anaweza kuenda kutumianga akirudi Kenya. Yeye alikuwa anachukua na kuweka kwa nyumba yake. Chochote kilikuwa kinawekwa kwa dustbin, yeye akienda akiangalia, akipata ni mzuri, yeye anachukua anaweka kwa room yake. Imagine miaka 2 na ujue venye Waarabu wanatupanga vitu, wanatupanga nguo zenye hata si mbaya, wanatupanga hata vitu tu mzuri, wanatupanga kwa dustbin. So huyu msichana yeye alikuanga wakitupa, yeye akienda akiona hii ni mzuri, yeye anaweka, anachukua tu anaweka kwa room yake, hakuna mtu anamuuliza. Si unajua yeye anajua ametoa kwa zibala. Yeye hiyo kitu ishatupwa, hawana haja nayo, yeye anachukua anaweka. Yeye anajua hiyo amerokota, haoni kama amechukua ya mtu. So yeye akafanya hivyo, miaka 2 ikaisha, akiwa tu anafanya, akiwa tu anachukua anaweka. Sasa wakati alikaribia kumaliza contract, akijua ana travel siku fulani, before ajue ana travel siku gani, alitumana briefcase. Hizi briefcase za kubebea kuweka nini vitu zako, aanze kupack sasa. Usisahau anapaki vitu mingi zenye amerokota kwa hiyo mboma zenye zilikuwa zinatupwa, ndizo alikuwa na ana mingi ndio alikuwa amepack. So yeye alitumana briefcase kwa alioda kwa hizi nini app, sijui ni Noon ama alioda kwa Shein, akaletewa briefcase. Na unajua hizo briefcase zinakujanga zikiwa tatu ama nne. So yeye alioda zikakuja zikiwa nne, venye zinakuanga zimekuja ndogo, kubwa yake hivyo hivyo mpaka kubwa. So alioda hizo brief. I think hao Waarabu ni kama walikuwa wameshaona hizo vitu zenye alikuwa anarokota, ama wakati alioda hizi bags mingi hivi walishindwa ni vitu gani anaenda kuweka ndani. So guys, wakati huyu msichana aliweza kupack hizo vitu zake, akapaki kwa hizo mabriefcase akajaza kabisa, na ni vitu za Waarabu zenye alikuwa anarokota kwa zibala dustbin, mahali wametupa kwa takataka. Yeye alikuwa anaenda anarokota hizo manguo, anakuja anapack, anarokota hizi kile kitu yote mzuri, anakuja anaweka. So wakati alikaribia kumaliza contract, alitumana ma briefcase, akakuja akapack hizo vitu, akapaki kabisa vizuri, akapack ma briefcase zake vizuri kabisa kabisa, akijua hakuna kitu yenye amechukua ya mtu, yeye alikuwa anarokota kwa zibala. So wakati alimaliza contract, siku yake ya kwenda nyumbani, hiyo siku yenye ilifika ya kwenda nyumbani, alikuwa analala, room yake ilikuwa huko juu. So aliambiwa ateremshe vitu, driver ako chini ampeleke airport. Kukosa kujua pale chini anangojewa afanyiwe search. My friend, wakati aliteremsha briefcase zake, akateremsha ya kwanza, akateremsha mpaka akamaliza, akaweka hapo chini. Aliambiwa fungua. Msichana aliweza kufungua bila kujua kama kuna shida, na yeye hakuwa anaelewa that vitu zenye alikuwa anatoa kwa zibala kwa dustbin kama zilikuwa na shida, juu wao walikuwa wametupa. Yeye hakuwa anaelewa ya kwamba kama zitakuja kuleta shida baadaye. Yeye hakuwa anajua juu yeye hajawahi kuwa na shida na Waarabu wake. Yeye alikuwa anakaa vizuri na Waarabu wake, hawajawahi kosana. Yeye hakujua kama kuna kitu imefanyika ama kuna makosa inaweza kuwa imefanyika. So kufungua bag yake wafanye research, yeye hakuanga na shida, hata hakuwa na wasiwasi. Lakini wakati walifungua bagi yake wakaanza kukagua, wakapata hizo vitu zenye walikuanga wametupa, wakazipata kwa bagi zake, wakakagua, wakapata vitu mingi sana hapo zao wasichana wao, za watu wa hiyo nyumba. Huyo bosi aliweza kuita wasichana wa hiyo nyumba akawauliza hizi vitu zimepatikanaje kwa bagi ya msichana. Wasichana waliweza kusema ni aliwaibia, mbona amechukua vitu zao anawaibia. Yaani waliweza kumuekelea alikuwa ameiba, na huyu msichana hakuwa ameiba. Akajaribu kuwaelezea yeye alikuwa anarokota kwa dustbin zenye walikuwa wanatupa ndio alikuwa anachukua, kwa hivyo yeye hajaibia, hakuibia mtu. Wasichana walikana, walisema ni wameibiwa, hii ni yangu umeniibia, hii ni yangu umeniibia. Imagine, kumaanisha hii ni kitu walikuwa wamepanga juu au comes kama wanajua vizuri sana walikuwa wametupa, mbona kama msichana amechukua, mbona wanarudi kusema msichana aliwaibia na wamekaa na yeye miaka 2 imeisha. So guys, huyo tajiri aliweza kupigia polisi simu, akaitania huyu msichana akakuja, polisi wakakuja wakamuoji, wakamuuliza nini imefanyika, hizi vitu zimetoka wapi? Akasema zilikuwa zinatupwa kwa dustbin, ni sahihi hiyo nyumba, lakini zilikuwa zinatupwa kwa dustbin, kwa zibala. Yeye anaenda anarokota, anaweka juu aliona ni mzuri inatupwa, hakufurahia venye zinatupwa, yeye akaona ni mzuri ataenda kutumia akifika nyumbani, ndio akaweka, ndio aende kutumia akifika nyumbani. Polisi hawakuweza kusikia hiyo juu hao wadosi wake wamesema aliiba, aliwaibia. So msichana alichukuliwa akapelekwa police station. Kupelekwa police station kwenda kuulizwa nini ilifanyika, nini imeendelea, akasema ati hizo, akaulizwa hizo vitu zilikuwa za hiyo nyumba, zilikuwa zinatoka kwa hiyo nyumba, akasema zilikuwa za hiyo nyumba. Kumbe amejifunga. Alisema pale kwa nyumbani hizi vitu alikuwa anarokota kwa takataka akiweka. Sasa wakati alipelekwa pale kwa polisi akaulizwa, akasema hizi vitu, akaulizwa kama hizi vitu ni zilikuwa za hiyo nyumba, zilikuwa za kwa hao watoto wa tajiri yake, akasema eh. Msichana aliweza kupelekwa kotini na hivyo ndio msichana amefungwa. Imagine, hivyo ndio msichana wetu amefungwa. So guys, ukipata nini, Waarabu wanakuanga wajanja sana. Waarabu wanakuanga wajanja sana sana sana. Kumbuka mimi ni ex-Gulf. So I create awareness of what goes on in Gulf country. So niko na idea ya hawa Waarabu venye wanakuanga wajanja. Wanakuanga wajanja sana. Inawezekana kuwa huyu msichana, unaona kati hii miaka 2, kitambo miaka 2 ishe, msichana na amini Mwarabu wanga na kusoma. Anajuanga we ni rude, we ni venye uko, kuna venye kitambo miaka 2 ishe, kuna venye mtakuja mujibiane, kuna venye atakwambia kitu ukatai kufanya, kuna venye utakuwa yani utamuonyesha umang'aa wako. So anajuanga mahali atakuja kukushikia. Kama wewe ni wa hiyo type, unaweza fanya chochote akose kukuuliza. Ufanye ama akwambie ufanye kazi yote ukose nini kufanya, ama ufanye vibaya ile tu kabisa inaonyeshana hii ni madharau umefanya. Na hakuna kitu Waarabu wanachukia kama kiburi. Kiburi wanaitanga kibri. Hakuna kitu Waarabu wanachukia kama kiburi. Akisha notice uko na kiburi, kiburi ni tuite kwa kikwetu kiumang'aa. Yaani unajua kuna watu nature yao wako mang'aa. As in, anafanyanga vitu makusudi. Anajua hii hafai kufanya hivi, anaifanya tu vibaya. So Mwarabu anakuanga amekuweka. Vitu zingine zikikuja kufanyika kama hizi zenye zimefanyika kwa huyu msichana, kumaanisha huyu Mwarabu alikuwa ameweka huyu msichana. Mwishowe alikuwa ameamua kuja kumfanyia hivyo. Sasa yeye alikuwa anaona anafanya kitu, anaona hakuna kitu anafanyiwa, anafanya makosa, haulizwi.
Anaona hey, hawa ni wazuri, hawa hakuna mtu anaweza kuwa mzuri kama unamfanyia vibaya. Hata akinyamaza, my friend, hata akinyamaza, siku yako itakuja kukupata. Hakuna mtu unaweza mfanyia vibaya. Sisemi huyu msichana alimfanyia vibaya, but hiyo ni maoni yangu juu nishaikuwa kwa Waarabu nikaweza kuelewa Waarabu. Unaweza fanya makosa na wakose kukuuliza, ama akuulize but akose kukufanyia kitu ama akose kufuatilia. Awe ukaange ukisikianga hey, Waarabu huku wanasikianga watu wakisema Waarabu wanafanyianga watu hivi, wanafanyianga watu, na mimi sijawahi fanyiwa na nilifanya hivi, ama ni siku niliambiwa nifanye hivi sikufanya, ama niliitwa nikakosa kuitika. Unaona vitu kama hizo. So hiyo miaka 2 kitambo iishe, Mwarabu anakuanga amekusoma, amekuchukua aje juu. Sidhani, sioni venye tu wewe ukakaa na Waarabu wako vizuri, ukakuwa una shida, ukakuwa na ile roho kabisa vizuri, mkakaa vizuri bila kuwekelewa bila nini, alafu mwishowe Mwarabu akuje kukuwekelea kitu kama hiyo. Ni sawa ulirokota na angepata hizo vitu kwa bagi yako na anajua vizuri sana ni kurokota ulirokota, lakini hamukuanga na shida na yeye, hakuanga amekuchukua vingine ama hujawahi muonyesha kiburi. My friend atakwambia tu toa, usiende nazo Kenya, toa wewe usiende nazo. Hiyo tu angekwambia tu hivyo, aki roho safi. Tusiseme Waarabu ni wambaya na ni sisi ndio wambaya. Kumaanisha kuna vituko ulimuonyesha kwa hiyo miaka 2, kuna zile vituko ulimuonyesha kabisa, so angekusamehea kwa hiyo. Lakini kama ungemuonyesha vituko ama kumuonyesha wewe venye ubaya, rude, makiburi, hakuna venye angeweza kukufanyia kitu kama hii. Angekuachilia tu, angekwambia sawa, usiende nazo, usiende nazo, juu hata si wao wanapendanga vitu zao zikitoka nje ya country yao. Hawapendangi hizo venye manguo mnasema. Sidhani kama kuna Mwarabu anaweza kutolea manguo zenye ziko ati hawavaangi, ati hizi toa kutolea ati wakupatie ati uende nazo Kenya ukiwa ulikuwa unawafanyia kazi. Hiyo kwangu naona ni ngumu. Sijawahi kutana na wenye wanafanyanga hivyo. Hawapendi vitu zao zikitoka nje ya kwao ziende sikuje nchi ingine. I think hivyo huwa hawataki. So angekuambia wachana nazo, wachana nazo, usiende nazo, lakini si ati akuitie polisi uenda kuwekwa jela. Kumaanisha yani alikuwa na shida na wewe mbaya sana, alikuwa na shida. Ulikuwa unafikiria mnaishi na yeye hiyo miaka 2 vizuri, ukiwa unamuonyesha kiburi, lakini unaona amenyamaza, unaona anavumilia. Hata wengine wanachekanga, wanasmilingi, wanakuwa tu wazuri, lakini wanajua vizuri sana amuko vizuri juu au murespect hukuwa na mheshimu. Wanapendanga kuheshimiwa, wanapenda heshima sana. Alikuwa anaona vizuri sana huko na mheshimu ama uheshimu watoto wake ama yani, kuna venye ulikuwa hakupenda na hakupenda, alikasirika na aka notice unarokotanga vitu kwa zibala unaweka kwa rumu yako. Na wacha niwaambie hizi rumu zetu kuna saa zenye hao Waarabu wanaendanga kusipekura kuziparangania waangalie ni nini iko. Hata si wakati unamaliza contract, hata hizi wakati zingine wanga. Kwa hivyo alikuwa anajua kuna nguo zenye umeweka pale zenye ulitoa kwa zibala. So mwishowe juu ya hiyo kiburi yako atakuja kukushika na hizi manguo. Unaona? So let us be very careful wakati tunafanya na hawa Waarabu isikuje kufanyika kitu kama hii. So guys, if you are new to my channel, kindly remember to subscribe, share, comment and like my videos. Share hii video ifikie wale wenye wanafanya kazi huko, hii kitu isikuje kuwafanyikia. Bye.